Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yameulizwa maswali mawili ambayo yote yanaendana katika jawabu moja, yote yataingia katika mahali pamoja, nitayajibu mawili kwa wakati mmoja. Swali limeulizwa kwamba je, mwanamume anaruhusiwa kupekua simu ya mke wake au mwanamke anaruhusiwa kupekua simu ya mume wake? Lakini pia swali jingine limeulizwa kwamba je, ni kweli kwamba mwanamke wa Kiislamu anatakiwa awe kwenye taa ya mume, amri zote anazo mume katika nyumba? Haya yote maswali mawili yanaendana katika majibu ambayo yatafanana. Naam, ndugu zangu, jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza tajassasu, kuchunguzana. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema wala tajassasu, msichunguzane chunguzane, kwa sababu kuchunguzana chunguzana kutaleta mambo mengi ambayo si mazuri. Ni sahihi kwamba mwanamume ana amri juu ya mke wake kwa sababu yeye ni kiongozi katika nyumba. Ni sahihi ya kwamba mwanamke anatakiwa awe kwenye taa ya mume wake. Kwa hiyo mwanamume anayo haki ya kisheria ya kuchukua simu ya mke wake akaipekua, akaitizama, kuliko mwanamke kuwa na nafasi hiyo. Kwa nini? Kwa sababu huyu mwanamume kwa mujibu wa sheria anaruhusiwa kuongeza mke wa pili, wa tatu, wa nne. Huyu mwanamke haruhusiwi tena kuolewa. Sasa basi, naweza ikawa mimi pengine niko katika uchumba na mwanamke mwingine, nataka kwenda kuposa. Sasa wewe utakapochukua simu yangu ukaitizama, tutagombana mimi na wewe kwa sababu utaviona hivi vitu. Lakini mwanamke hana nafasi hiyo. Lakini hili halimpelekei mwanamume akafika mahali akageuka ni kero katika nyumba. Si kwamba kwa sababu wewe umepewa nafasi ya kuwa kiongozi, umepewa nafasi utiiwe, basi ugeuke mahali kwamba wewe unaweza ukafanya unachokitaka. Hapana. Huyu binti ana familia yake, ana watu wake, ana rafiki zake, wana siri zao ambazo nyingine wewe hutakiwi kuzijua. Nitatoa mfano. Mathalan, mwanamke ana dada yake. Dada yake ni mgonjwa, anamtumia ujumbe au sauti au hata picha kumweleza, bwana, ndugu yangu mimi nawashwa na sehemu fulani, mimi nafanya hivi, mimi naonja. Sasa wewe ukavione vitu hivyo, sio sahihi. Kwa hivyo ikiwa yapo mashaka, mwanamume amepewa kapasiti hii juu ya mke wake, lakini ikiwa kuna mashaka kwamba mke wangu huyu simwamini, tabia zake nimeziona tofauti, nimeanza kumuona na mabadiliko, pale mwanamume unayo haki ya kisheria ya kumchunguza na kumfuatilia mke wako kutaka kujua. Lakini bila sababu yoyote uamue tu kugeuka we ni kero katika nyumba. Mwana ukiingia katika nyumba wataka simu ushikie, wataka hivi, mtu mchunguze, uingie kabatini kwake, uingie kwenye handbag yake, uingie kwenye kipochi chake. Sheria haituambii hivyo. Kwa hivyo mwanamke anatakiwa awe kwenye taa ya mume. Ndivyo ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam na Qur'ani imeelekeza kwamba mwanamke anatakiwa amtii mume wake. Ukiambiwa mwanamke usitoke nyumbani, manake usitoke nyumbani. Wataka kutoka mwanamke kisheria, lazima uombe ruhusa kwa mume wako. Lakini sasa hii isimpelekee mwanamke akadhurika. Haiwezekani baadhi ya wanaume anamwambia mwanamke, ukitoka humu ndani ya nyumba mimi nishakuacha. Sasa kukiwaka moto waungue. Mtoto akiwa ni mgonjwa afa humu ndani, amwache afe kwa sababu tu wewe mwanamume watakiwa utiiwe? Hapana. Hii Uislamu si dini ya utumwa. Mwanamke anatakiwa amtii mume, lakini kuna capacity. Ikifika mahali kuna madhara mwanamke, kuna baadhi ya wanaume wanataka watiiwe hata mahitaji ya nyumbani hawaleti. Yaani huyu mwanamke lazima atoke akahangaike, atafute tonge la watoto wake, kinyume na hivyo watakufa na njaa. Je, mwanamke huyu asitoke? Kwa hivyo taa ipo mwanamke kwa mume wake inatakiwa, na mwanamume anayo haki ya kumchunguza mke wake kwa mujibu wa sheria, lakini isigeuke kero, isigeuke udhia, isigeuke tabu. Wallahu aalam.